Endelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Na tukisonga mbele tuzamie hili ambapo kwenye mgomo wa walimu, wasimamizi wakuu wa muungano wa walimu wa shule za sekondari KUPPET tawi la Kericho wameungana na afisi ya kitaifa kushinikiza mgomo wa walimu kote nchini kufuatia kushindwa kwa serikali kutenga shilingi bilioni 13.3 kwa ajili ya utekelezaji wa mkataba wa makubaliano ya pamoja yaani CBA wa mwaka 2021 hadi mwaka 2025. Akizungumza mjini Ainamoi wakati wa ibada ya mazishi ya marehemu Henry Rono, afisa wa KUPPET tawi la Kericho na viongozi wengine amesema kuwa muungano huo hautarudi nyuma hadi serikali itakaposhughulikia matakwa yao. Mgomo wa walimu nchini umepangwa kuanza Jumatatu ya Agosti tarehe 26 mwaka huu. Mbali na utekelezwaji wa CBA, wanasisitiza kuwa mgomo huo pia utashughulikia hitaji kubwa la serikali kupitia tume ya kuajiri walimu TSC kuajiri walimu 46,000 wa shule za sekondari ya vijana yani JSS ili kupunguza uhaba uliopo kwa sasa.
Not give us. Now we are supposed to be discussing another CBA when they have not implemented in full this current CBA. Teachers, please, when you listen to that voice, know that that is the voice of the teachers. On Monday 26th, don't open. Let us stay away and continue staying away until TSC, until the government take us seriously. Our cover also, they have deducted from 22 billion budget to 11 billion. If we have been suffering with 22 billion, Sembuse 11 billion.
Wazazi, kwa niaba ya serikali yetu ya Kenya Kwanza, tunaomba kabisa kwamba please mpatie nafasi serikali yetu, muongee na serikali ili wakati shule zitafunguliwa wanafunzi wetu waende shule hiyo siku.
Na Beatrice Askul, waziri wa Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, maeneo kame na maendeleo ya kanda, hii leo amekabidhiwa rasmi mamlaka ya uongozi wa wizara hiyo na mtangulizi wake Penina Malonza. Akizungumza wakati wa hafla hiyo katika afisi ya wizara hiyo mjini Nairobi, Askul ameahidi kujumuika na vilevile kuangazia masuala ibuka kama vile athari za mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo hayo. Vilevile ameahidi pia kuangazia masuala ya vita na usalama katika mipaka.
Wish to assert that I am humbled and duty bound to hand over this esteemed ministry to you. This is an auspicious occasion that will remain encased in my memory. I am doing this knowing that leadership is like a relay race where a runner carries and passes the wooden baton to the next runner, and the cycle continues in the same regard.
As I leverage on the experience I have gathered elsewhere, especially in trade, peace, and security, to the service of this ministry. In this regard, I would like to assure my two principal secretaries and the senior ministry staffs that I will be a servant leader. I'll guide the ministry and continue performing my duties optimally. And I hope you too will pick from my last words. We pull towards the same direction. I'm as honest as those last words.
Na wabunge wa chama cha ODM katika kaunti ya Kakamega wamemsuta aliyekuwa mbunge wa Shinyalu Justus Kizito kutokana na matamshi yake kuwa yeye ndiye mwenyekiti wa chama hicho katika kaunti hiyo. Wabunge hao wamesema Kizito katu si mwanachama wa ODM na kumtaka kukoma kuyumbisha chama hicho, kwani gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa ndiye mwenyekiti wa chama hicho katika kaunti hiyo.
Shida kidogo, alafu ikabidi watafute baba Raila Amolo Odinga kupatiana wale wachezaji wa kulipwa ambao tulipatiana akiwemo Oparanya, Joho, Mbadi, Wandayi na Mama School ambao wameenda kusaidia serikali ya Kenya Kwanza Kuendesha mambo ya uchumi na pia mambo ya serikali. So sisi kama wanachama ODM, nataka kuambia wale wote ambao wanasema ya kwamba ODM itoke kwa Azimio, I want to tell them today ya kwamba ODM ndio Azimio na Azimio ni ODM. We are not about to leave Azimio. Siku ambayo ODM itatoka Azimio, that will be the death of Azimio. Hivi sasa ODM is the anchor party ya Azimio, na tunatambua Baba Raila Amolo Odinga kama kinara wetu, na sisi kama wana ODM wote hapa Kakamega na Western Region tumesema lazima tutembee barabara ambayo inahubiri amani. Na mimi nataka kutangaza leo ya kwamba mambo ya deputy party leader hiyo tulimalizana nayo na tuna support Mheshimiwa Osotsi. We have a responsibility kuhakikisha ya kwamba tunafanya registration ya members, tutafungua ofisi in all the 12 sub-counties ili kuimarisha chama cha ODM.
Wasiwasi umetanda katika mji wa Limuru baada ya wakazi kupata kidole cha binadamu kimefungwa pamoja na nyama za kusagwa na kutupwa katika pipa la taka mjini humo. Wakazi na wafanyabiashara wanasema walimuona aliyetupa kikaratasi hicho ila hawakumfahamu kwani alitoweka mara moja. Sasa wanaomba serikali kupitia idara ya DCI kufanya uchunguzi ili kubaini kilichotendeka hadi kidole kile kikatupwa katika pipa hilo na vile vile kujua mwenye kidole hicho.
Kidole hiki kilikuwa kimefungwa kwenye karatasi, na katika hilo karatasi pia kulikuwa na nyama ambayo imesiagwa ambayo ilikuwa imetupwa hapa. Mbwa wakawa wanaila ile nyama. So katika hiyo harakati ndio watu waliweza kukiona kidole kile.
Watu wa Limuru wanasema wote ambao walimuona hawamjui, juu alikuja tu mgeni, na mkono mmoja ulikuwa umebeba hii na huyo mkono mwingine alikuwa amebeba chips. So alikuwa akiendelea kukula. So aliporusha ile, watu wakafikiria ametoka maybe kwa hoteli amenunua nyama na chips, sasa anaendelea nini kukula.
Haya, mtazamaji, ni kisa cha kustaajabisha na kushtua kwa wakati mmoja. Na kisa hicho basi kinatufikisha tamati mwa taarifa za Mbiu ya KTN alasiri ya leo. Shukran sana kwa kutizama. Nimekuwako Hadi ya Mwasiwa, akiridhia Maulana. Wakati mwingine tena.